Nikaruka juu kujaribu kuingia katika mwili wangu, lakini haikuwezekana. Tulipofika eneo la kaburi, wakaushusha mwili wangu na kuufanyia dua za mwisho. Lakini kabla hawajaanza kunifukia, nikasema hii ni nafasi yangu ya mwisho. Lazima nizikwe na mwili wangu, hata kama nisiporejea katika umbo la binadamu. Nikaruka juu na kuingia katika kaburi, na la haula, upepo wa kasi ulivuma na kunitupa juu ya kaburi. We, vijana wale walitimka mbio hadi mashehe sikuwaona walipopitia. Nikazivuta pumzi ndefu, nikasimama, nikajikung'uta kidogo, nikatazama huku na kule, asikumuona yoyote. Taratibu nikaanza kuelekea nyumbani, na huko sikukuta hata mtu mmoja. Na hisi taarifa zilipofika huko, kila mmoja alitimka kwa hofu. Nikaelekea moja kwa moja mpaka jikoni, kwani nilikuwa nahisi njaa sana. Huko nikakuta kiporo cha wali, nikakifukia, lakini sikushiba. Hivyo nikaamua kupika kabisa. Nikajipikia wali wa maharage, na ulipokwiva nikajisevia, nikabeba mkeka na kuutandika barazani, nikajilia bila woga. Huwezi kuamini, hakuna hata mtu mmoja aliyejaribu kusogea karibu na nyumba yetu. Nilipokula na kushiba, nikaelekea chumbani kwangu, nikajitupa kitandani na usingizi mzito ukanichukua. Nilikuja kuamka baada ya siku 2 ama 3 hivi, na bado hakuna mtu aliyethubutu kusogea karibu na nyumba yetu. Lakini jioni ile nahisi baba alijikaza kisabuni, yeye na wazee wenzake wakaja pale nyumbani. Alifurahi sana, akanikumbatia kwa furaha. Lakini kwa mbali nilizisikia yowe za wanakijiji, na kila mtu alikuwa akikimbia kuelekea kwa chifu wa kijiji. Nini kinaendelea? Nilimtazama baba, hakuwa na majibu. Nikaamua niende kujionea kwa macho yangu. Nikatimka mbio kufata kelele za yowe, na nilipofika kwa chifu, wanakijiji wengi walikuwa wamekusanyika. Nikajipenyeza mpaka mbele, na la haula, walikuwa wamemshika binti Nguva, tena wamemfunga minyororo, na kijana aliyeshiba alikuwa akimchapa kwa mijeledi. Moto ulikuwa ukiandaliwa kwa ajili ya kumteketeza binti Nguva. Hapana, siwezi kushuhudia hili. Nikapita mbele kwa ujasiri, nikampiga ngumi zito kijana yule anayemchapa binti Nguva, akadondoka chini. Nikamnyanyua binti Nguva na kumbeba mikononi. Alikuwa na majeraha mwili mzima. Chifu wa kijiji akahamaki, akaniambia, Juma, wataka kufanya nini? Nilikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Nikamwambia chifu pamoja na wanakijiji wote, naomba mnisikilize kwa makini. Sheila binti Nguva ni mwanamke wa muhimu sana katika maisha yangu, na kama mnataka kumteketeza ni bora mniteketeze na mimi. Nikawaeleza kisa chote cha mimi na Sheila binti Nguva. Tena nikawaambia Sheila asingeweza kuwa mkosi katika jamii yetu, tena Sheila angeweza kuwa baraka katika jamii yetu. Chief akasogea mbele, akawatazama wanakijiji, akawasihi wapunguze jazba na kurejea majumbani. Mimi nikambeba Sheila mikononi mwangu, moja kwa moja nikampeleka ufukweni ili aweze kupona majeraha ya mwili wake. Wanakijiji walistaajabishwa sana na ujasiri wangu. Wengi walinisifu, japo wengine walikuwa bado wananiogopa. Nilimfikisha Sheila ufukweni, alikuwa hajitambui. Nikamweka arejee majini ili aweze kupona. Nami nikarejea nyumbani na kupumzika. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, niliwasikia watu wakiugonga mlango wangu kwa nguvu. Na nilipofungua, alikuwa chifu pamoja na wazee wengine wa kijiji. Akaniambia, Juma, tumefurahishwa sana na ujasiri wako na tuko tayari kumpokea binti Nguva katika jamii yetu. Nilicheka kwa furaha. Sikutaka kuamini maneno ya chifu yalikuwa ya kweli. Akaniambia, ndiyo Juma, Tumempokea Sheila kwa mikono miwili. Tena niko tayari kuwatengenezea kasri yenye hadhi ya kifalme, wewe pamoja na Sheila binti Nguva. Niliruka kwa furaha nikamkumbatia chifu. Baba naye alitoka ndani na kuzipata habari zile. Hakika alifurahi sana, na chifu akaniambia nichague eneo ambalo ningependa itengenezwe kasri. Nikawaambia ningependa kasri ile itengenezwe popote pale karibia na fukwe ya bahari. Chifu akasema basi usijali, vijana watafanya kazi usiku na mchana, na nakuahidi baada ya wiki 2 itakuwa imekamilika kasri ya kwako wewe pamoja na binti Nguva. We, nilikuwa na furaha isiyo na kifani. Nikamshukuru sana chifu na nilikimbia mpaka ufukweni, nikaenda kumpa taarifa mpenzi wangu Sheila binti Nguva. Alifurahishwa sana. Nikamwambia, Sheila, niko tayari kukuoa. Waonaje siku tukiifungua kasri yetu ndio iwe siku ya harusi yetu? Akasema bila shaka mpenzi, nitafurahi sana, utakuwa umetimiza ndoto zangu. Nikamwambia wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Basi ndugu zanguni, shamra shamra zikaanza. Nilimpeleka Sheila nyumbani kumtambulisha, na baba alimpokea kwa mikono miwili. Chifu wa kijiji alikuwa tayari kugharamia harusi yetu. Furaha iliyoje! Siku nazo hazikuganda, kwani baada ya wiki 3 hivi rasmi mimi pamoja na Sheila binti Nguva tulifunga harusi kubwa sana ya kitamaduni na ya kihistoria. Hakika hakutokea mtu aliyewahi kuwa na harusi iliyofana kiasi kile, na rasmi tukaanza maisha ya raha mustarehe. Baada ya miezi kadhaa, Sheila alijihisi ni mjamzito, na miezi 9 ilipotimia alijifungua mtoto wa kiume aliyefanana sana na yeye. Alikuwa na macho ya kipekee sana yenye rangi ya bluu na goldi, lipsi zake nene, pua yake yenye asili ya kichotara. Tukampa jina la Umar, na maisha yangu mimi na Sheila yalikuwa raha mustarehe. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi mpaka sasa tumefika mwisho wa simulizi. Usiache basi kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hili hili la Qsta Purple. Pia usisahau mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Nashukuru sana kwa muda wako na tukutane wakati ujao.